Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku. Hujambo na karibu katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Julai 9, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na Comic Cliff, tutakupitisha katika magazeti haya ya Kiswahili ya Tanzania, huku habari kubwa ikiwa ni mgomo wa wafanyabiashara pale mawasiliano jijini Dar es Salaam, lakini pia ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo imeibua mambo kadha wa kadhalika. Na moja kwa moja siku ya hii leo tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa baada ya kuenguliwa kwenye uchaguzi Mwabukusi sasa kuipasua TLC. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini saa 5 mgomo wa machinga simu 200 simu 2000 ama pale mawasiliano DC alivyofukuzwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini Majaliwa awa mbogo fedha za umma kupigwa bila uoga. Habari utaikuta vyema pia kunako ukurasa wa pili gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Lakini kauli kuhusu Mwinyi za mweka Mazrui kikangoni ACT. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 16. Ubakaji ulawiti vyaiweka Arusha kwenye hatari. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 3, ambapo kuna habari picha hapa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akiwa amesimama kwenye ile mimbari ama sehemu ya kuzungumzia. Nikiachana na habari hiyo, ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Samia kupewa faili wakwepa kodi Kariakoo. Rais Samia Suluhu Hassan kupewa faili wakwepa kodi Kariakoo. Hatima ya wafanyabiashara simu 2000 Jumamosi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini serikali yatangaza ajira 9483 sekta ya afya. Kijaji nitatumikia wananchi kuimarisha muungano. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Tanzania yahimiza umoja amani EAC. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mpango ataka Kigoma ing'are biashara EAC. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Jafo tutalinda viwanda vikuze uchumi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Majaliwa acharuka upigaji miundombinu ya shule. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa joto la uchaguzi la pamba moto TLC. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili, joto la uchaguzi la pamba moto TLS. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Nipashe. Baba wa kambo mbaroni tuhuma kumnyonga mtoto mpaka kufa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe asubuhi hii leo. Makonda nitajieni wanaokwamisha kesi za ubakaji ulawiti nipambane nao. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini CCM yaahidi kusimamisha wagombea chaguo la wananchi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana gazeti hili ni kamate gazeti jingine ambalo ni gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa imegundulika migomo Kariakoo yachagizwa na mawaziri wanasiasa wanaomiliki biashara. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Dr. Samia achoshwa na mikopo akisema Kariakoo inaweza kuendesha wizara tatu. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Wazalishaji wa sukari wazimwa. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 8. Shamte Lissu naye atachomoka. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Bosi wa TRA alivyonaswa. Amenaswa vipi? Kamata nakala yako ya gazeti Jamhuri. Rais Samia aanza safari nishati safi ya kupikia.
Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 12. Ruto njia panda kurudisha imani ya Wakenya. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 17 gazeti Jamhuri Tanzania na Afrika Mashariki. Nikiachana na gazeti hili moja kwa moja nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Majaliwa agomea ujenzi sekondari Iringa, ni sekondari ya wasichana ya Lugalo, amsimamisha kazi mhandisi, aagiza afisa elimu apewe onyo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Ziara ya Majaliwa ya ng'ata vigogo kadhaa watendaji wahaha kujinasuru. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Serikali kuendeleza utekelezaji miradi ya biashara nchini, amesema hayo Bashungwa. Lakini Jafo ahimiza sekta ya viwanda kuungwa mkono uwekezaji nchini. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa imegundulika. Imegundulika nini? Tulikudurusia pale mwanzo. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa maelfu wapigana vikumbo afya ajira za sekta ya afya. Ni nafasi 9483 zilizotangazwa juzi na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Waombaji wataka uwazi, haki kwa wenye sifa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Wamachinga simu 2000 wamgomea DC Ubungo, Chalamila awatuliza. Ni ule mgomo wa pale jijini Dar es Salaam katika eneo la mawasiliano ambapo DC wa Ubungo walimgomea wafanyabiashara huku Chalamila akiwatuliza. Wahariri washuhudia mafanikio makubwa kiwanda cha MSD. Utaikuta habari hii vyema kunako gazeti hili. Makampuni ya Mama Samia Legal Aid yarejesha tabasamu kwa wananchi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 16. Urusi yaripoti mlipuko mkubwa baada ya shambulio la droni. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Vijana wapewe mbinu kukabili watoa mikopo ya kausha damu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini Kikwete aitaka PURA iongeze kasi utafutaji mafuta nchini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Majaliwa ashusha rungu, lakini Rais Mwinyi, CCM inatambua mchango jumuiya ya wazazi. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Ushauri wa Dr. Nchemba kwa balozi wa Denmark. Nikiachana gazeti hilo, tuhitimishe kwa kuangazia habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani siku ya hii leo tuanze moja kwa moja na gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa Simba inalitaka, lakini kikao cha Mo cha azimia mambo matano, Lawi ya baki na Coastal da Yanga yaijibu Simba, yashusha mtu wa maana pale kwa Aucho, lakini Sakilu Kamba itaamua Olympic. Habari hii utaikuta pia vyema kunako gazeti hili. Lakini hisia zangu, hisia za Edo Kumwembe utazikuta ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya hii leo. Naam, asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Julai 9, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na Comic Cliff. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Lakini wanasema ungwana ni vitendo, hivyo fanya ungwana kwa kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao wapate kufahamu kunani katika magazeti ya Kiswahili hapa Tanzania kunako siku ya hii leo. Ahlan wa sahlan.